Nususi ya leo ni ya kipekee kwa sababu tunaye mgeni wa kipekee ambaye anaitwa Kaka Jos au ukipenda Jack Oyo Sylvester. Upande wa wanaume mmekuwa mkilalamika saa zingine hamwakilishwi, kidogo tunawaingilia nini, basi ndo huyu Bikifimbo ashawasili. Mada yetu ni usafi. Tumeona tukizungumza juu ya usafi kwa sababu wanaume wengi wanafikiria wanawake peke yake ndio peke yao wanafaa kuwa wasafi. Kaka yuko hapa atatuambia, je, ni kweli kwamba ni wanawake peke yao wanapaswa kuzingatia usafi? Mada ya leo ni moto sana. Mmekuwa mkituandikia jumbe, unasema mke wangu jamani si msafi, mimi nifanye nini? Nampenda ila mwite kama ako mbali aweze kusikia kutoka kwa hawa wawili, atajifunza. Na wewe mume pia subiri papo hapo upate dozi yako. Mimi ni Mary Kilobi. Karibu sana kaka Jos. Nafurahi sana kwa sababu umeitikia mwito wetu, umekubali kuweza kuzungumza nasi kwenye Nususi ya Jinsia.
Nashukuru sana. Ndiyo, nashukuru, nashukuru sana.
Kama kawaida, Bikifimbo. Wapendeza.
Mm.
Leo tuko nje.
Wacha mimi pia nipate fursa ya kumsalimia Bi Kifimbo.
Basi.
Kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru.
Mada mmeipata, usafi. Bikifimbo, wewe tumekuwa tunapitia jumbe ambazo watu wanatutumia. Watu wameomba sana tuzungumzie usafi. Mtu anasema nampenda sana mke wangu, nampenda sana mume wangu, lakini uchafu, nyumba chafu, watoto wachafu, mume haogi, anasema tu mimi ndo nioge. Watu wawili, mmoja akiwa msafi, mwingine akiwa mchafu. Tuanzie kwako Bikifimbo. Swala hili la usafi linaathiri vipi mahusiano na vile vile ndoa?
Unajua Kilobi, kwa maisha ya binadamu, jambo la usafi ni kitu ambacho kinafaa kupewa kipaumbele kwa maisha ya binadamu.
Naam.
Lazima uwe msafi siku zote. Maanake unajua mwili huu asilimia 99% ni bakteria. Kwa hivyo usipokuwa msafi, usipomwagia maji, usipooga, usipozingatia usafi mwili wako unakuwa na ule uvundo. Ndio unasikia mtu kama hakuoga jana, unasikia ananuka. Maanake huu mwili wetu uko na fungus, uko na bakteria. Lazima uzingatie usafi.
Naam.
Na kwa mwanamke usipokuwa msafi, kuna saa zingine unamfanya mume wako anakuwa mbali na wewe, manake unanuka, hauna usafi. Na pia kuna wanaume pia si wasafi.
Naam.
Unapata pia mke anasema mume wangu hata nikimwambia oga ananiambia nimechoka, anasema nimetoka, pengine yeye ni mtu wa kutengeneza magari ama ameenda shambani, anasema nimechoka. Lakini hiyo isiwe sababu unasema nimechoka.
Kuna wale hata wasemi wamechoka, wanasema mambo ya usafi ni wacha wanawake, wanaume, mwanaume usafi kuogaoga nini?
Hiyo ni dhana. Watu wanadhania mwanamke anafaa kuoga mara tatu mara nne, lakini mwanaume anafaa kuoga mara moja. Lakini binadamu yoyote, awe mtoto awe mtu mzima, unafaa kuweka mambo ya usafi kipaumbele, kuanzia kwa kinywa chako, macho yako, kichwa, mikono, kucha.
Naam.
Wale watu wanafuga kucha zinakuwa refu, mimi wanajiuliza unaoga vipi kama kucha zenyewe zinakaa zimerefuka, mwenyewe hata kukula chakula, chakula kinaingia vipi pale kwenye zile kucha? Kwa hivyo watu wazingatie usafi, manake ni muhimu kwa maisha ya binadamu.
Naam.
Ndio.
Kaka Jos, usafi.
Naam. Usafi ni jambo muhimu kwa sababu hata unapotaka kula chombo la... Usafi ni jambo muhimu kwa sababu hata unapotaka kula chombo lazima kiwe safi kwanza. Mazingira mahali wenyewe, mahali ambapo unaishi wewe pia lazima pawe safi. Sembuse binadamu, mume ama mke. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo halina ushindani kwamba ni lazima binadamu awe safi. Maanake hata kuku mwenyewe anapoishi mahali utaona kwamba anapakura chakula hapa na pale, anatoa ule uchafu ili aweze kulala mahali pazuri. Mbwa, hata paka mwenyewe. Paka ni mmoja kati ya wanyama ambao ni safi sana. Hata akipanda kwenye kitanda alale mahali ama kwenye kiti, anataka alale mahali safi. Kwa hivyo usafi ni kitu ambacho mimi naona kwamba hakihitaji mjadala. Kwa hivyo wanaume, wanawake, mambo ya usafi naona kwamba ni jambo la lazima.
Naam. Watu huuliza basi mtu aoge mara ngapi? Wanaume hasa. Mtu anasema akioga asubuhi ndio hivi. Naam.
Mimi napinga, lakini unajua tena hali ya mambo ya kuoga kwa mfano inategemea kwamba labda wewe uko Mombasa, unajua Mombasa kuna joto jingi, wakati mwingine labda pengine labda uko Nairobi, Nairobi wakati mwingine wakati wa baridi. Lakini kwa mfano tu sehemu ya Mombasa na ile kazi ambayo pia wewe unafanya wewe mwenyewe, mahali unapokuwa kama sehemu ya Mombasa kusema kule, hata uwe ni mwanamke ama ni mwanamume, usipooga mara tatu hata kulala, hata usingizi wenyewe hautakupata.
Na kazi unayoifanya pia.
Kwa hivyo ni mimi jinsi ambavyo navyosema ni kwamba iwe ni mwanamume iwe ni mwanamke, mwanamke ndio anaweza kuoga mara tatu ama hata mara nne kwa siku, inategemea. Lakini mwanamume lazima uoge, hasa kama ni mara chache sana, lazima uoge mara mbili. Asubuhi uoge, jioni pia uoge. Kabla hujapanda kwenye hicho kitanda chako cha 6x6, hakikisha kwamba umeoga, hata hiyo harufu ile ya jasho basi haimpigi tena mke wako.
Kuna watu husema kwamba wananuka.
Wanaume Hiyo ni dhana tu. Wanaume watakosa vipi kunuka?
Wananuka.
Kwa sababu jasho ni jasho, hakuna jasho la mwanamume na jasho la mwanamke. Kama wewe kama labda unyoi kwapa, utakosa vipi kunani kunuka? Lazima uwe safi wakati wote. Sio mambo ya mwanamke peke yake.
Big Fimbo.
Wanaume pia wananuka socks. Kuna mtu anavaa socks wiki mzima, viatu vinanuka. Mtu hajui usafi. Midomo siku hizi hata mtu akikuongelesha unashindwa uweke pua wapi. Maanake watu wananuka midomo. Kuna wanaume wengine unajiona mtu ametia mkono mfukoni anajikuna, kumbe anajikuna sehemu zake za siri. Maanake hawazingatii usafi. Watu wazingatie usafi. Na ukitaka kujua mwanamke mchafu Kilobi, angalia choo. Wahenga huwa wanasema choo kitakwambia mwanamke kama ni msafi ama ni mchafu. Kuna wanawake wengine choo ukiingia hata unasikia ukiwa na haja unashindwa hata kwenda hiyo haja. Maanake choo ni chafu, haijaoshwa. Unaona mtu anakaa hata wiki mzima choo kinanuka mikojo. Na pia kuna wanawake wako kwa ndoa, hata wale wako kwa ndoa. Chumba chako ile godoro unalalia, jamani, hata mara moja kwa mwezi. Saa hizi jua limewaka, watu walikuwa wanasingizia wanasema kuna baridi. Tia huo mto nje, anika, upigwe na jua. Futa kitanda chako na maji vizuri na kitambara, utengeze kitanda chako kiwe kisafi. Usiseme tu hapo ni mahali pa kulala usiku, hapahitaji usafi.
Naam.
Ndio maana kuna watu wengine ukiingia chumba cha kulala unasikia kinanuka, haswa wale wako kwa ndoa. Unajiuliza, unajua uko na tendo la ndoa pale na mume wako kwa kitanda, zile shuka haubadilishi. Watu wanasema hawana muda. Jaribu badilisha yale mashuka ya kulala, ule mto saizi vile ninasema, toa nje uanike. Angalia sehemu zako za siri, nyoa kwapa zako, kuwa msafi, meno sugua asubuhi na jioni. Wengine wananuka, pengine saa zingine uko na shida ya tumbo, uko na ugonjwa vidonda vya tumbo, unafaa usugue meno yako mara tatu. Manake sasa unasema unakaa mbele ya watu, unaongea mbele ya watu, watu wanashindwa kujibu, manake mdomo wako unanuka.
Naam.
Na ni vigumu kuambia mtu unanuka, manake saa zingine nitakwambia utanijibu vibaya. Lakini kama mtu ni rafiki yako, jamani, mwambie jamani, hapa naona mambo si mazuri.
Mm.
Na watu waache kuwekelea wanasema roll-on ni expensive, sijui dawa ya meno. Mbona kitambo tulikuwa tunasugua meno na chumvi?
Ama wembe.
Unasema huwezi kusugua meno ati eti sina dawa. Chukua chumvi, sugua nao meno. Kula iliki yako kwenye mdomo, utoe harufu nzuri. Useme kila saa, oh, sina dawa ya meno, sina pesa, mambo yamekuwa ghali maisha. Hapana.
Mhm.
Zingatia usafi wako. Na ukiwa msafi hata ukitembea huku nje unapata riziki vizuri.
Naam.
Manake mazingira yako ya mwili wako ni safi.
Mhm.
Kwa hivyo watu waache kuwekelea kusema eti sina muda nitaoga mara moja.
Naam. Mhm.
Watu wazingatie usafi. Choo cha kutumia kinafaa kuwa kisafi.
Naam.
Hakuna kitu kibaya choo yako ni ya ndani ya nyumba, hata nje, hata ikiwa ile ya shimo, jaribu ufanye iwe safi. Usiseme eti hiki ni choo cha nje, huko nje mambo yake sitaki kuyajua.
Naam.
Fanya usafi. Pia pale nje unatembea nje ya nyumba, pia fanya usafi.
Naam.
Isiwe tu ni ndani ya nyumba.
Naam.
Vile vitu unakalia ile mto ya kiti pia weka nje ipige, unajua. Maanake mnatia makalio pale, hamoshi makalio vizuri, mnanuka. Mtu ameenda chooni, unatumia tishu vibaya, nyinyi hamtumii maji wengine wenu. Mtu anapita karibu na wewe unashindwa, huu vipi ananuka. Wasichana wale wameenda hedhi, jamani, usikae na ile kisodo nini siku mzima. Badilisha ile pedo, nasema kwa kizungu, badilisha pedi yako, usingoje inajaa. Unapita mahali mpaka mtu anajua uko hedhi. Umekuwa kwa tendo la ndoa na mme wako, ukipita mahali mtu anajua unanuka, maanake mtu anajua jana huyu aliseketa mme wake. Kwa hivyo ukipita mahali mtu anasema huyu jana anaonekana alikuwa na mme wake, maanake wamesikia harufu. Wanawake wazingatie usafi, na wale wamezidi mwili kama mimi, mwili umezidi, zingatia usafi zaidi.
Mhm.
Usikae na nguo ya ndani siku mzima, unaingia kitandani suruali inanuka, ukiamka wewe ndio unasema nimechoka. Siku hizi hata asubuhi ukiona watu wanapelekwa skuli, unaona mama sidiria hajavaa nguo ile amevaa, unashindwa huyu mama alilala vipi? Anatembea huku nje na wanaume wametoka wanaenda kazini, hata watoto wadogo.
Mm.
Unajua matiti tayari aliacha kusema saa 6, siku hizi anaangalia chini, lakini hauiangalii ukae vizuri upendeze. Watu wafanye heshima na mwili yao, usikae hivi hivi tu unasema eti saizi nimezeeka ama sina muda.
Naam.
Chukua muda na mwili wako.
Naam.
Hizi nywele tunasonga, usikae na nywele nini mwezi mzima unakaa unanuka.
Mhm.
Jaribu unaosha kichwa chako kila wakati, alafu unakuwa msafi.
Naam. Wacha tuzungumzie swali hili la nywele. Wanaume wamelia, wanawake na weave na wigs. Wewe kwanza una support ama usupport?
Kweli.
Vae nywele bandia, unaambia mtu ah, hii ni nywele yako, anasema ah, ni yangu, nina risiti.
Inategemea. Kusema kweli unaona kwamba wengine wanaziita nywele za farasi.
Naam.
Kwamba hujui zimetoka wapi, mikia ya farasi zile na nini.
Mikia ya farasi. Naam.
Lakini inategemea jinsi, hata kama ni hizo nywele bandia unazichukua vipi, vile Bi Kifimbo amesema kwamba hata kama umezitumia zile nywele sio unaziweka kwa muda wa mwezi mzima, miezi miwili hujabadilisha, alafu ukiulizwa utasema oh, labda mambo ya ngwenje. Amezungumzia pia mambo ya wanaume hawataki kujinyoa, lakini mimi ninachofahamu kwamba Kenya hii bei ya bidhaa ambayo iko chini zaidi kwanza ni chumvi, alafu wembe. Bei ambazo ziko chini kabisa. Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba na kiberiti.
Na kiberiti.
Huwezi ukasema kwamba oh, mimi sijui siwezi nikajinyoa kwa sababu sijui wembe hakuna. Kwa hivyo jambo la usafi kusema kweli ni jambo ambalo ni jambo la lazima. Hata wale wanaume, sisi wanaume, unajua kwa mfano kama nguo ya ndani, unapovaa nguo ndani siku moja siku mbili, sio lazima eti unakusanya zile nguo na mpatie eti mke wako lazima akufulie zile nguo. La hasha, wewe mwenyewe ukiwa pale wakati unapooga, kwa nini usifue ile nguo uianike pale?
Kazi yake. Lakini si umeoa mwanamke akusaidie.
Sasa yule mwanamke si punda, yule mwanamke umeoa, msaidiane, si eti kwamba yeye yuko pale ni kama sasa yeye ndio kwamba kazi zote lazima unamwachia yeye. Maanake siku hizi bwana, hakuna mke wa nyumbani. Siku hizi hata yule mke pia analeta shilingi 10, wewe unaleta shilingi 50, mnaweka pamoja, maisha yanaendelea. Sio kama zamani kwamba mke yeye kazi yake ni kuangalia watoto, kazi yake kuanzia asubuhi mpaka jioni ameketi tu pale anamsubiri mume atoke wapi, atoke kazini, wameweka mkeka pale. Haya, wanaanza tena sasa masengenyo, oh, wajua fulani kuna nani fulani, yule mume wa fulani jana hukusikia mayowe usiku, mayowe yamepigwa kweli kweli, basi sijui ikawa nini. Sasa hakuna muda kama ule wakati huu. Muda wakati huu mambo siku hizi bwana, mambo ni dijitali siku hizi, watu wote wanasaidiana, mke na mke, mke na mme mnasaidiana, ndio maendeleo hayo, kwa sababu Waswahili wanakuambia kwamba mafiga mawili hayainjiki chungu, lazima kuwe na figa la tatu.
Sasa unamaanisha kaka Jose, hii swala la kubadilisha shuka, mfano tuseme mara mbili, wewe kama mume pia unaweza badilisha hizo shuka, si kumsubiri mke wako, huyu mke mchafu abadilishe shuka.
Ndio. Ehe, basi sasa hapo ndio umefika sasa hapo.
Naam.
Lakini jambo ambalo mke anatakiwa afanye, kwa mfano, unajua shuka ambazo zimeshafuliwa mahali, kwa mfano kwenye sanduku fulani, mume au anajua kwamba hizi shuka ziko mahali fulani. Sasa kwa mfano hata kama mke wako labda pengine ni mwalimu bado anasahihisha kule vitabu na vitu kama vile, sio lazima eti kwamba ni mke kila wakati yeye ndo anakuja anaandika kitanda. Wewe ukishaona kwamba hizi shuka tumelalia siku tatu ama siku nne, kidogo zina harufu harufu, zimechafuka, unatoa unaweka pale kwenye kibweta ambacho kinastahili, kisha unachukua shuka nyingine unatandika.
Naam.
Na siku hizi watu wengi si hata kwamba mke ndio lazima awe anafua. Siku hizi kuna akina mama ambao wanajitolea, wanakuja unampatia shilingi 500, shilingi 1000.
Hawa wanasema mimi mtu mwingine aguzi nguo zangu, lazima mke wangu ndiye azioshe.
Basi hapo ni sawa, lakini kuna zile nguo ambazo mke wako anaweza akazifua na nguo nyingine ambazo sio lazima mke wako azifue, lakini nguo za mume wake ni haki yake ile. Akisema kwamba atakuzifua mwenyewe ni haki yake.
Naam. Kuna mtu ambaye ametuandikia akasema kwamba yeye anataka kumtaliki mke wake kwa sababu ya uchafu. Je, unaona kama ana hoja ambayo inabeba maji nikifanya utafsiri wa moja kwa moja, ama ni kitu ambacho wanafaa tu wazungumze na warekebishe? Kwa sababu anasema hasikii.
Huwezi kumtaliki mke wako kama mume wako kwa sababu ya uchafu.
Alikuwa anapenda mfano, anasema mke wangu amepata mtoto juzi ananyonyesha, lakini sasa haogi na maziwa yale yakimwagika sana hawezi kumsongea.
Sasa labda pengine mume hata hanunui sabuni. Sasa hizo nguo na vipi, zitaoshwa na nini sasa?
Zitaoshwa na nini? Unajua ukiolewa na mtu, unajua Mwenyezi Mungu huwa anakupa mtu ule hamtoshani nyinyi wote, hamfanani. Unaweza pata pengine mke wako anapenda vitu vizuri na wewe mwanaume hupendi mavazi, hupendi marashi, hupendi nini, lakini kila kitu ni kufunza. Unaweza pata mume anapenda marashi, anapenda vitu vizuri, mke anapenda vitu vya kutulia, hana hayo mambo. Kwa hivyo nyinyi wote mnafundishana. Unamuonesha mke wangu napenda hivi, mke anakuambia napenda hivi. Maana unapata mwanaume mwingine anavaa shati wiki mzima. Kwa hivyo mume kama yule lazima umfundishe, mwambie baba, shati linabadilishwa kila siku, nguo ndani inabadilishwa kila siku. Ukienda kazini unavaa shati tofauti tofauti, trouser unamwangalia tofauti, hiyo longi nzuri unamtafutia socks, viatu unapaka rangi. Hivyo mume anaanza kuzoea, anajua kumbe mke wangu anataka nivae hivi. Maanake pengine hakuzoea mambo usafi, amezoea hiyo shati moja na anakaa nao wiki mzima, inafuliwa Jumamosi. Mke pia amfunze pole pole, lakini mimi wanasema watu wengine ni uvivu. Maanake kama unaweza amka asubuhi uende kwa jirani ukapige umbea asubuhi saa 2 mume akitoka, mbona huna nafasi hata lisali moja utafua nguo, uoshe nyumba iwe safi? Na nyumba ikiwa safi kinukia, kunakuwa na upendo hata kwa watoto. Kuna nyumba zingine ukiingia tu ukipewa maji kwa kikombe unasema uko sawa, umekunywa maji. Hata chai ukipewa unasema umeshiba. Manake kikombe tayari na yale mazingira ya nyumba yanakuchosha akili. Kwa hivyo jamani, wanawake tujaribu tuzingatie usafi, ndio mwanaume akitoka kazini anakuwa na ile hamu ya kuja nyumbani. Manake wengi wanakaa nje, manake anakwambia nikiingia nyumbani kwanza saizi naona mengine amesema watoto wamefunga skuli, nyumba ziko chafu. Watoto wafunze wajue.
Hapa mahali ni sebuleni, si mahali pa kuchezea. Watoke nje na hizo toi zao, wakimaliza warege ndani. Sio wageni wako ndani, nyumba ni chafu, hata mgeni anashindwa kubisha kae, maanake watoto wako wamechafua nyumba. Msiekelee watoto nasema nyumba sijaoshwa, mfanyikazi sijui nini. Mfanyikazi mwelekeze, mwambie hapa panafaa kufanya usafi, osha jikoni, sufuria iwe safi. Maanake kuna watu wengine ukiingia jikoni zao unashindwa, hii jikoni, ili jiko huwa linapikiwa. Maanake tangu chai ilimwagika hapo, maziwa wakapika sima ikamwagika pale, hawajafagia, hawajapanguza. Kwa hivyo jamani, watu wazingatie mambo ya usafi, ni muhimu kwa maisha ya binadamu.
Naam. Wewe ukikuwa
Mimi naona hapo kwa kuchangia ni kwamba wakati ule tuseme labda unasema kwamba mwanamume abadilishe, labda kama amevaa shati siku moja abadilishe. Nafikiri hapo kidogo ni jukumu la mwanamke, jukumu la mke wake. Hapo kidogo mimi nitawalaumu akina mama. Kwa sababu gani? Kwamba hutaki mume wako avae shati lile mara mbili. Sasa jukumu ni kwamba wakati ule mwanamume anaenda kulala ametoa shati amelitundika pale, basi jukumu lako wakati huo alichukua wewe wa kwenda kulizusha pale, wachukua shati jingine wewe mwenyewe na suruali nyingine, manake nyinyi ndio mnajua ile mnaita mix and match, ushaona? Sasa wewe wajua kesho ni kijani kibichi na zambarau ama hudhurungi na kahawia, kesho nitoka mume wangu avae. Kesho wachukue ile suruali weka pale, wachukua shati pia umwekea pale, tai pia waangalie ile ambayo inaambatana na lile shati na nini weka pale. Basi ule mume hawezi kwenda kule kutafuta lile shati ambalo ni chafu, hata lazima alivae, yeye atalipata pale, kwa sababu unajua wanaume kusema kweli sisi wakati mwingine huwa ni katika ile hali ya kujisahau, oh sijui nina haraka, lile shati la jana hilo hilo unachukua umeshavaa, sijui unakimbia. Sasa jambo zuri pale kwamba mwanamke pia amsaidie mume wake, chukua zile nguo chafu weka pale kando na kadhalika.
Na hapo ndio submission inakuja. Lakini unajua ukitaka kufanya mambo kama hayo, we mwanaume muoneshe mke mambo mazuri, utapangiwa hizo nguo. Lakini ukibeba kiburi, unamea pembe kwa nyumba, mke hawezi kukupangia mambo kama hayo. Lakini ukiwa mzuri kwa mke wako na watoto wako, utakuwa unapangiwa nguo za kuvaa kesho, kesho kutwa mpaka Jumapili. Lakini ukiwa mjeuri, maanake kuna wanaume wengine ni wajeuri kwa wake zao, mpaka mke anakuwa amechoka, anasema. Kuna mwingine ananiambia mimi ninachoka, hata nyumba siwezi kuosha. Maanake hata mwanamume mwenyewe hana hamu na mimi, hata nifanye nini haoni. Kwa hivyo lazima muoneshe mke wako mapenzi, ndio pia yeye arudishe hayo mapenzi.
Kuna wale ambao wanashurutisha hata kama si ati lazima umpende ndio umtengenezee. Hata wewe unajua asipopata hapo shati wewe kwisha.
Lakini Kilobi, mimi naona kwamba wewe mwanamume umeshakwenda, umemwangalia binti ya watu, umempenda, umemchagua kwamba huyu ndiye barafu ya moyo wangu. Ushaona, umemchukua, umemuoa, umemweka pale. Huyo tayari ni mke wako, unampenda. Sasa tena kwa nini baadaye tena anakuja unaanza tena kujaribu kumhepa hepa hapa na pale? Haifai, manake tayari, manake wanawake walikuwa wengi, sio? Kama kuna mwingine ambaye ni bora zaidi, mbona hukumuoa yule? Mbona ulimuona huyu na ukamuoa huyu? Kwa hivyo huyu ndio wako wa moyoni, huyu ndio lazima umwangalie, huyu ndio kipenzi chako, huyu ndio A, B na C.
Kuna wale ambao husema nyinyi wanaume ndio mnafanya wanawake wanafanya baadhi ya vitu.
Ndio.
Upande wa makucha mfano.
Ndio,
Haya makucha ambayo tunaweka mpaka huku. Wanaweka kuwafurahisha nyinyi. Sijui kama mnafurahia ama mfurahii.
Hapana, mambo ya kucha kusema kweli mimi kwa upande wangu sifurahie. Maanake hata wakati mwingine unaweza kuona unapokuwa katika ofisi. Siku hizi unajua mambo ya kuandika kwa kalamu na karatasi yalikwisha. Siku hizi ni kupiga ni kompyuta siku hizi. Sasa unakuta kwamba mwanadada pale amezifuga zile kucha, hata kudonoa donoa zile herufi huwa ni tabu, anajaribu kudonoa kwa sehemu ile ya vidole pale. Story moja anaandika, labda anachukua story ambayo anachukua inatakiwa achukue dakika 3, anachukua hata karibu dakika 40 kuandika story moja. Kwa hivyo pia inakufanya kwamba huwezi kutekeleza mambo yako wakati ambapo unahitajika. Na upande wa kucha, kwa mfano wa wanaume pia, wewe ndio unakaa na mume wako pia wakati mwingine kama una nafasi, uchukua kile kifaa cha kukatia labda kucha, zungumza. Ukishaona tu kucha za mume wako, ambie mume wangu, hebu leta huo mkono wako pale, unakwanza unazikatakata pale, ndio mahaba yenyewe hayo.
Ndio mahaba hayo.
Ushaona mume wangu ajua, mke wangu ajua, ha, kumbe hapa ndipo hapa nilipata penyewe, hata kucha zangu zimeonwa zinakatwa.
Hata unawajui hayo.
Mimi siendi kukatiwa kucha nje, itakuwa tu nakatiwa kucha hapa ndani. Lakini wewe ukiziona, oh, mume wangu kucha hizi ni ndefu, sasa unataka mume wako akatiwe kucha wapi? Na hizo kucha ni kitu cha dakika 2, si zimetosha kupatiwa kucha?
Kuna wale ambao hata wanasema mafuta akishana mkono hataki mafuta kujipaka tu kuondoa ile kuparara parara, anasema mimi si mwanamke. Je, ni mwanamke tu anafaa kujiweka vizuri? Kwa nini wanaume wanafikiria hawapaswi kuishi maisha fulani?
Haifai. Wanasema kwamba Unajua mwanamume pia hata kwa mfano anapokusalimia mkono, anatakiwa unasalimiwa mkono na mwanamume, unajua kwamba huu mkono kweli ni mkono wa binadamu, sio mkono ambao tunasema kwamba umeshika makenya. Kwa mfano kama unatembea bila viatu, ile mipasuko mipasuko kwenye miguu tunaita makenya ile, unaona? Sasa nakuwa mikono ni migumu mpaka mtu akikusalimia, alafu wanaume mwingine anakusalimia akikubinya kabisa, mpaka wewe mwenyewe unaona sasa kweli huyu ananisalimia ama ananipatia adhabu hii. Kwa hivyo ni jambo ambalo umesema kweli, unaoga vizuri, unachukua mafuta pia unajipaka mafuta, si ya wanawake peke yake. Siku hizi ukienda katika maduka makuu haya supermarkets, utaona kabisa kama ni mafuta yanaandikwa kabisa, kama ni wanaume yanaandikwa mafuta haya ni ya wanaume, mafuta haya ni ya wanawake. Basi.
Naam.
Lakini kile pia kuna wanawake mparara, mwanamke umejiachia, mwili kwa mgumu. Yaani ukishikwa hivyo utafikiri ni mamba. Jaribu hata siku hizi kama unasema siwezi kwa afford Vaseline, nunua basi mafuta ya ng'ombe, watu wanajipaka shilingi 20, shilingi 30, kitambo ishe wiki moja mbili utakuwa umepata pesa ya kununua mafuta. Msijiachie. Alafu wengine wanagaga, mguu hataki kuwekelea hivi, unashindwa huu mguu mbona unagwara? Jamani, chukua mawe sugua mguu kama huwezi kwenda kwa hizi spa kuosha miguu yako. Usijiekelee. Mimi nakumbuka kitambo kule nyumbani tulikuwa tunapanda papai, unatoa yale maji yake, unapaka mguu, unasugua mguu unakuwa soft.
Kweli.
Kwa hivyo usijiekelee unasema unatembea huku mguu umekatika, mtu anaweza kuingisha shilingi anashindwa. Huyu dada mbona mvaa vizuri na mguu unagaga jamani, hata ukiingiza sumu nitaingia. Jaribu kuangure mguu wako uwe msafi, uwe soft. Usijiachie mwili umekauka kama mamba. Mwanaume hataki kugusa hivi anashindwa. Huu ni mke ama ni mme mwenzangu? Paka mafuta, mwili unogee, ukae vizuri.
Naam.
Kwa sababu hata ndege Kilobi, ukiangalia hata wale ndege kuna aina nyingi ya ndege, kuna njiwa, kuna chiriku, ushaona? Lakini utaona yule ndege wa kike, hata rangi yule Mungu jinsi alivyomuumba, ile rangi ya ndege wa kike huwa ni ile rangi ya kuvutia sana, sio sawa na rangi ya dume. Kwa hivyo Mungu alikuwa amejua. Kwa hivyo mke pia wakati wote alikuwa ni lazima awe ni mtu wa kuvutia, vile alivyosema Bi Kifimbo, lazima uwe safi, manake usipojiweka vile, basi mme wako ataangalia wanawake wa nje ambao pengine wanapendeza, wamejipodoa, wanaonekana vizuri, hata akitembea naye anaona hapa ndipo.
Naam.
Na wanawake pia wale wako kwa ndoa, ukimaliza tendo la ndoa na mme wako, jamani, kimbia bafuni uoge.
Naam.
Wacha kulala na janaba, unaamka asubuhi unanuka. Jaribu unawe, hata kama ni usiku, ingia bafuni, oga nusu, rudi kwa kitanda ulale.
Na wale wakwambia nimechoka, nakwambia nimechoka.
Sio unaamka, hakuna mambo ya kuchoka. Manake pia mume akiamka asubuhi anataka morning glory na huku anasikia harufu, hawezi kutaka tena. Hata kama jogoo amewika, huwa anarudi kunyamaza,
Haya.
Unasikia kaka Jose amesema
anasema
Oh, hey. Nakwambia kifimbo sio kifimbo, sasa hiki ni kiboko kabisa.
jamani, muda wetu umekwisha.
Hapa wamepatiwa tembe zao, hapa wanawake wanapatiwa tembe zao, wakipenda wameze, wakipenda wateme. Sasa ni uchaguzi ni wao, wameshapewa tembe zao sasa.
Lakini washapewa tena. Nimekupa sekunde 30 tukimalizia kuhusu usafi.
Ndio.
Naam.
Ukweli ni kwamba usafi ni jambo la lazima, na usafi hauwezi kusema kwamba usafi lazima awe ni mwanamke peke yake, usafi lazima awe ni mwanamume peke yake, hata watoto pia. Kwa hivyo usafi ni jambo ambalo hata katika yale mazingira ambayo tunaishi sisi ni lazima mazingira yawe safi, mke wakati wote uwe safi, mume wakati wote uwe safi, na hapo ndipo mahaba pia yananoga.
Haya basi, Bi Kifimbo, sekunde 30 tu.
Naomba wanawake wote kwa watoto wafunzwe usafi. Usafi ni muhimu, na sio tu mwili wako, hata moyo wako wewe mwenyewe. Kuwa na moyo safi ndio utakuwa na ile wanasema kwa kimombo energy nzuri kwa watu na kwa familia yako.
Naam.
Ni muhimu.
Asante sana. Na mtazamaji, umepata mawaidha bila shaka kutoka hawa wawili ambao kama wewe utaendelea kuwa mchafu basi sitaki kusema umerogwa.
Asante, nashukuru.
Enda ukaombewe. Mtazamaji, tutafuta mbinu ya kumweza kumshawishi kaka Jos aweze kuja kwenye Nususi ya Jinsia mara moja moja, ambapo tunahitaji wanaume kukuwa represented, kwa sababu kuna wakati msema wanawake wakuwe tu wasafi, shauri yao, lakini ukimsikia kaka anasema he, mwanaume nayo pia kuwa msafi, unajua kumbe inapaswa kuwa hivyo. Asante sana mtazamaji kwa kujumuika nasi. Kama nilivyosema, Mola akiridhia, wikendi ijayo utakuwa na mada mpya ambayo ni mada pasi kama moto. Zungumza nasi kupitia nambari 22155. Zungumza na Bi Kifimbo kwenye mtandao wako wa Facebook, zungumza nami kwenye Twitter @KTN News, @KTN Kenya, na vile vile @Mary Kilobi kama kuna mada ambayo inakufinya sana ungependa tuizungumzie. Asante sana, mimi ni Mary Kilobi, kwa heri kwa sasa.